Nikamwambia sitununue kitu kwa barabara hapa. Kama tu viazi hivi, tungwashe, tunduma. Unajua kwa madebe, si ndio? Sasa yule mama alikuja amekimbia. "Hey, kujeni, hey, hapa ni bei rahisi." Okay, nikamwambia okay, tupe hizi debe mbili za viazi. Akachukua viazi akaweka kwa carrier bag, si ndio? Lakini mimi nilikuwa naangalia hii debe imejaa, si ndio? Hii debe sinakuwa imejaa debe mpaka juu. Kumbe huku chini imefinywa hivi. Eh? Unajua huku chini imefinywa, wewe unajua hii debe imejaa. Kumbe huku chini kulifinywa. Sasa mwanamke anamwaga, mimi namwangalia, tukasema ai, na mama, kwa nini debe yako imefinywa chini? Nikasema mama, unajua unadanganya. Unajua ni kuiba. Hiyo ni kuiba. Kwa maana unatudanganya hiyo debe imejaa. Na ni vile imefinyiwa chini. Sasa ukiweka viazi mingi zinakuja mpaka juu. Nikamwambia hapana mama, finya debe ende chini tuone viazi kama zitatoshea. Nikamwambia mama, achana kudanganya. Mungu hatakubariki katika biashara zako. Najua hali ya uchumi imekuwa ni ngumu, imekuwa ni ngumu hali ya uchumi. Lakini wengine wanaingiza pia kudanganya sasa. Si ndio? Hata mafuta ya kupika wanaweka mafuta ingine mwenyewe mnanunua, si ndio? Hata kama ni sabuni inawekwa kitu ingine nyinyi mnanunua. Hiyo ni kudanganya, hiyo kwanza hiyo ni adhabu kwa watu. Ndio iliposa pia katika wimbo katikati wanasema Mungu anasikia wa nini? Wanyonge, hata wainua katika mavumbi.